Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya Hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No yangu.
Yaani imefikia hapo.
Hatukatai mzee, hatukatai ni familia yako, lakini si
Hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Awachiliwe.
ungeruhusu tu sheria ifanye kazi mzee, tuone kuna justice, unataka haki yako pia mzee.
Mm?
Unaona?
Na nikikwambia yuko sawa unakataa.
Papa sasa niambia nifanye nimsaidie kutafuta documents na sasa now that washukiwa wako nje.
Saizi hazitaki, wote wako nje, utatafuta aje? Si ndo nakwambia babangu hayuko sawa.
No, the funny thing is Samaritan, eh?
Hayuko sawa.
I'm sorry to say it is, eh?
Unaweza sema mimi wazimu mimi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mekia mzee ajue, lakini sijui hata nizatia kitu vibaya. Sasa hapa karibia tu.
Usituogope.
Hapa iko shida, sijui kama ni shida ama ni nini. Na mimi nikiwa huku sasa ndio nimekaa na papako na unaweza jua vile ana react.
Yeah.
So sijui kama ni good news ama ni bad news, lakini kulingana na ile kesi ya mamako, account zake za bank iliweza kufriziwa. Unajua kufriziwa account ni kufanyia nini?
Ndio.
Ile pesa mama anaweza tumia ni ile tu ako nayo kwa M-Pesa, which is kidogo sana. Unajua yeye alikuwa anatumia account, na pia sasa hivi simu zake hizi rudishiwa, unaona.
Yeah, anatumianga account. Mm.
Kitu ingine ni biashara. Biashara ya mama yako ile ya magari imeweza kufungwa. Hata sasa hivi ukipita hapo utaona tu kwa gate kuna notice imewekwa, hiyo imefungwa. Na sasa hivi wenye wanachunga ni maskari, ni biashara.
Sababu ako under investigation.
Nakuwa na investigation. So na siwezi thibitisha nikwambie imefungwa kwa muda gani. Unaona? So sijui, I don't know. Unajua pengine mzee amebail out your mother ndio aendelee na nini biashara. Now that biashara imefungwa.
Mm.
Accounts imefungwa.
Wewe unajua mamako ako bailed out, ametolewa?
Au hujui, au kwa pale nikuelezea mzee. Mzee amemlipia, okay, mamako alikuwa na option. Kuna kubail out, apewe cash bail ama angekaa pale kwa remand kesi ikiendelea, unaona? Na umesikia sasa mzee akisema aje, au wote watafanyiwa nini?
Wachiliwa.
Unajua kesi ni yeye, kesi ni yake. Unajua mzee hata anaweza amua akisema withdraw hiyo kesi. Unajua anaweza withdraw. Which is kitu yenyewe asijaribu kufanya. Wewe unaona aje? Nimjulishe mambo ya kufungwa kwa biashara na akaunti za mama kufriziwa, ama
Sasa juu kama
anawezana na hiyo yote, ama hii, ama pressure yake tena itanini.
haiwezi.
According to you Sama, according to you Faye. No Sharon. Na
Najua nafaa niambie reason kwanza ya kumbail out. Na yeye ndo anafanya pitie yote.
nani nafaa kuambia reason sasa?
Si mzae.
Kusi kitu mulikaa chini mkasikizana na father yako.
Sasa hamja discuss na yuko?
Hadi sijui kama ako nje.
Si yako huku unaona hata hiyo simu nilikuwa nakupigia na kuambia pati, unajua hiyo.
Unajua problem yenye Sharon yenye uko nayo sisi sasa hii tuko tunataka vitu zifanyike kama wewe hujui. Unaona?
Yeah. Iko hivi. Mama yako kwa gari, mzee ameniambia paki kwanza, mzee kuna reason.
Lakini si angeniambia kwanza, mbona hakuniambia?
Personal reason.
Na mimi ndo nakaa naye hapa, mimi ndo namshughulikia kila kitu. Ama bado haniamini?
Si kitu hata si kitu mlikuwa mmediscuss.
That means bado haniamini ama?
Unajua asubuhi nilimpigia mzee nikamwambia pipa yako kuna option hivi na hivi. Unajua ni haki achue. Nikamwambia kuna anaweza pewa cash bail afanyie kesi nje. Ama anaweza wekwa wapi remand afanye kesi akiwa huko remand.
Mzee akaniambia nataka hivyo. Atoke na umlete hadi huko.
Lakini hajaniambia. Mi hadi sijui.
Mzee hajakwambia? Wa?
Hata sijui kama mko na yeye.
Hadi huko anajua tunakuja huko. Hiyo ni kitu tuliongea na mzee asubuhi.
Yes, aliniambia nyinyi mnakuja. Lakini yeye hakuniambia yeye anakuja.
Lakini hajakwambia mama.
Hata sijui kama mko na yeye.
Unaona hata hiyo file nilikuwa naletea, unajua ni nini hiyo?
Ah.
Hiyo ni ile will ya mzee mwenye Njuguna alikuwa najo. So ilitolewa huko kwa bank. So tulipata mambo ni mingi. Hata kuna lawyer alikuwa na andika hiyo will na mzee. Yeah. Yeah.
Hatukuwa tunakwambia mambo yote ndio ukasirike ati uanze ku.
Sasa itakuwa aje sasa? Juu mimi niko hapa kupatia mzee ile habari yote yenye vile iko.
Kweli we want tuitangwa.
Yeah. Mzee anafaa kujua. Kujua vile kunaenda.
Kwani umeshikwa na stress?
Kuni sasa ni dawa ni mingi kwa kichwa yake zinamuaffect ama ni nini mbaya?
Huyo ni babako unaongelelea hivyo.
Sharon pia
Sikatai ni baba yangu, sikatai. Na ndo maana niko hapa juu yake.
Sharon, unaona vile mzee anakuheshimu, wewe pia umheshimu hata kama amekosea. Kuna ile kitu huwezi sema kumuhusu babako, unaona? So ni mtu mkubwa na hiyo ni decision yake.
Sikatai yoyote. But alikuwa anafaa kuniambia kunaenda hivi na hivi, napanga hivi na hivi.
But naona hata mimi juu nimejaribu kumshawishi like si eti namtakia mamako afungwe ama, lakini kuna venye nilikuwa najaribu kumshawishi mzee, but mzee anaonekana ni mtu anajielewa.
Kwani dawa zinamharibikia? Anafaa niambie.
So that's why nakwambia nafaa kumwambia mambo ya kufungwa biashara, kufungwa bank account ama unajua sitaki kitu yenye
Kitu yenye
Unafaa utamwambia juu kama amebail bibi yake nje.
inaleta shida.
That means ako sawa. Hadi inafaa niende nimuulize kwanza.
Sharon,
Inafaa.
hatujakuja kuleta shida.
Ah, mi sina ubaya.
Unaona babako anajaribu kutengeneza hiyo urafiki.
Afisa, mi sina ubaya.
Unaona sasa hii unasikia vile aliongea anakupenda sana. Unaona? Na hata hiyo naona hiyo maneno yote ilisemekana eti sijui babako eti si babako.
Babako anakurespect. Ashakusamehea.
Yes, ashakusamea amesema kwa mdomo yake. Na tena
Acha nikamuulize ama ako sawa. Labda dawa zimemharibikia.
Sharon, how now?
Nafaa niende nimuulize, acha nimuulize. Ama anaweza nifanyie hivyo.
Samaritan. Eh? Sama. Kwa hii sasa unajua pimpi anahitaji wa suggestion.
Jua mimi sikuwa nataka maneno. Sikuwa nataka maisha huko.
Sasa hii hata hatujajua
Hiyo kitu ni kitu yenye tunafaa kudiscuss tuelewane.
itakuwaje. Au mzee, mnaweza shindwa tumekuwa wapi?
Kwani kuna shida?
Ah, so umetuambia tukiwa ukitaka kitu ya kula tunaweza uliza Sharon.
Oh.
Maji tumekunywa hapo.
Oh, umekunywa?
Tumeongea ongea hapo.
Mhm.
Jua ile mpango tunakuanga nayo Samaritan naishi na Samaritan naishangi. Tukiwa huku pengine kuna kazi nyingine mahali fulani.
Oh. Sawa sawa.
Yaani dad unaweza nifanyia hivyo?
Sawa. Sharon.
Namna gani?
So tumesema maneno ishe Sharon.
Sharon.
Sharon, nimekufanya nini?
Dad, nimekuwa na wewe. Wiki inaisha. Nimekuwa nikikuangalia. Mi ndo kila kitu. Ukinihitaji niko hapa. Yaani imefikia mahali nginya nĩwamũrĩhĩra cash bill aume. Na ndũngĩnjĩra nginya nĩaroka gũkũ. Watara marĩa mothe akũgereirie na nowe atũmĩte ũkome ũrĩrĩ-inĩ ũyũ haha ũrĩ ndũngiuma nĩ ũndũ wake. Ũcoke ũmũrute. Ko ũtangĩreka arĩhĩre mehia make kũu thĩiniĩ, ũramũruta wake.
Sharon, this is your father. Kwa nini usimrespect?
Mi nampenda na namrespect. Ndo maana nilikujanga na yeye na nikakaa hapa pengine next ndo nimwangalie.
Sharon, angalia hali ya papako.
Angalia hali ya babako bwana.
So nataka apone.
Tumekuambia venye kuko because hatuko tunataka upigwe na shoka.
So Sharon, at least mzee hakuwa anajua, kumbe hata hakuwa anajua mamake ana ako huku.
Hajaniambia hakuna kitu kaa hiyo. Ama dawa zinakuharibikia, tubadilishi, twende hosi ukabadilishiwe.
Najua ameshindwa nani amepaki kwa gari, ndio nikamwambia mamako ako huko kwa gari.
Ũngĩka ũguo nĩkĩ?
Sharon.
Ũrauga nĩ ũnyendete.
Sharon, wewe mtoto wako wa pili na nimekupenda sana.
Dada hatirĩ okorwo nĩ ũnyendete ũngĩnjĩrire ma mothe, ũngĩnjĩrire nginya nĩ ũramũruta thĩiniĩ, wagire kũnjĩra nĩkĩ?
Wewe ni nyinyi ni familia yangu. Hiyo ni bibi yangu, wachana na yeye, ni familia, ni bibi yangu.
Sikatai uko na right kwa bibi yako, lakini ungeniambia yeye ndo amefanya ukue hapa.
Sharon, huyo ni babako, acha kumpigia kelele tafadhali.
Nakwambia hii ni bibi yangu.
Sharon, please, with due respect. Acha kupiga
Wewe ni wangu, wewe ni wangu wa pili.
Ni sawa, ni sawa.
Sharon, yani heshimu pia babako na uamini ile decision anafanya, anafanya for your own good, okay? Unaona?
Hakuna decision mzee anaweza amua decision mbaya.
Ile mashida nimepitia, wachana naye. Huyo ni wangu na mimi ni familia yake.
Lakini mimi najua uchungu yenye unapitia na ndio maana niko na wewe hapa ndo nikusaidie.
Wewe usijali.
Mzee.
Sharon, huoni nini?
Mbona nisikuja ninyamazie? We ni babangu.
Sharon, please, kwa heshima.
We ni babangu.
Eh?
Sharon, Sharon, Sharon,
This is not the right time, Sharon.
Dada hatirĩ ũndũ ũngĩnjiguithia thaa ici.
Mzee.
Ũcio ũreita mũtumia waku nowe ũtũmĩte ũkome haha nginya ndũngĩhota kuma.
Hatukuwa tukuje ifanyike hivi.
nimesema afunguliwe, awachiliwe,
Maĩ me haha ũguo ndũngĩhota nginya kuoya. Arabu arekererio ũthĩnĩke biũ kana ũrakĩenda gũkua na ndũrakĩnjĩra.
achilie. Mimi kama nitakufa nikufe,
Ngĩtige
Sharon, pengine mzee ako na reason zake.
ni waachilie, aachilie.
Unajua ni mtu mkubwa na ni babako pia. Na ile decision anafanya, anafanya for your own good and for family. Si ni kweli mzee? Si unataka familia iendelee vizuri?
Familia iende vizuri. Sitaki ati kugombanishwa. Tena wanataka nikufe.
hakuna kukufa unakufa.
Ah, wachilie, wacha Mungu.
Noko nĩ arakũrogire ĩ kana nĩ agwĩkĩire maũndũ.
Sharon, wacha kuongelesha
Ndũgĩtwĩte pastor oke
Mzee.
babako hivyo. Wacha kuongelesha babako hivyo please.
akũhoere maũndũ mathire.
Wacha bibi yangu afunguliwe.
Ũragĩtindanĩrĩra nake nĩ wake rĩu ũramũtindanĩrĩra wake.
Kila mtu, hata sista yangu wote afunguliwe wote.
Arabu akifunguliwa ndo ukufe vizuri kana ũrenda atĩa ndũkĩnjĩre.
Wafunguliwe. Hiyo ni maisha yangu.
Maica nĩ maku no niĩ ndĩragũbatara maica-inĩ makwa.
Na mali yangu ni wachao na mimi sasa.
Niĩ ndĩragĩgũbatara ndũtigane nao o matirĩ na bata nawe.
Kabisa. Kabisa.
No nginya matharau marĩa agwĩkire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere ya nginya ya ageni nginya ndagũtambũrĩte.
Mzee.
Na no ũrauga arekererio dad shwari.
Hii ndio kitu tulikuwa najaribu kuavoid.
Kabisa.
Nĩkĩĩ kĩũru?
Huyu ni bibi yangu. Fungulia yeye.
Korogetwo nĩkĩĩ kĩũru? Kana nĩ ndawa iragũthũkĩra basi
Fungulia yeye.
Sawa mzee, nimefanya kulingana na ile instruction
tũgĩgũcenjerie.
Sista yangu mfungulie wote, wafungulie wote.
ulisema.
Marahingũrĩrwo akĩ ndũtigane nao maikare kũu.
Fungulia wote. Hadi nishughulike na maisha yangu.
Ũĩ nĩ maigana mahanĩkĩte kuma ũrware? Ũĩ nĩ maigana mangĩ nginya moru, nginya moru.
Unajua Sharon, wacha kupigia babako kelele.
Ninyamazie sama, ninyamazie.
Sharon, eh? Sharon iko hivi. Babako hiyo ni decision yake.
Huwezi
Unaona hata sisi kama polisi hatungepinga.
Inaniuma, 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 inaniuma.
Unaona? Unaona? Mimi si nimemleta. Mzee aliniambia niletee pipi wangu hadi mahali niko. Si nimemleta. Simefanya vile kulingana na vile uliniambia mzee. Mimi tu pengine tu kitu nilikuwa naomba mzee, pengine ndio Sharon atulie. Pengine angependa kujua reason ni nini sasa ndio asema juu hata hao wenye wako ndani najua anaachiliwa. So mzee unaweza kuwa na reason yenye ungependa kushare na sisi ama ni kitu personal. Unataka aje mzee? Eh?
Nini hiyo ya maana?
Mbona ukawaachilia?
Hiyo yenye ilifanya hadi amtoe huko ndani. Ni ya nini ya maana?
Ofisa, kuna vitu yangu sioni hata moja. Title ya kule kwangu sioni.
Kwa kule mahali ya auntie na kwa pale kwenyu sasa nyumbani.
Kule nyumba kule inakaa ile nyumbani nilinunua juzi, title sioni.
Oh, ehe.
Twende huko Naivasha sioni kitu. Turudi hapo. Ile insurance yangu sioni. Unaweza nisaidia?
Sasa unajua mzee, kama polisi tunaweza kusaidia.
Saidia hiyo.
Sasa lakini now that unajua pale wangepaki huko ndani ndio uchunguzi ingefanywa vizuri. Unaona wakiwa nje hivi wanaweza interfere na uchunguzi.
Nataka unichunguze hiyo vitu yote. Nataka yote. Kwa hiyo title yote naitaka. Yote.
Sasa mzee si
Nataka mali yangu yote nikae peke yangu sasa.
Sasa unaona mzee ukiwatoa hivi umeinterfere na uchunguzi, nikikwambia tu kweli. Unaona wakitoka wakiwa nje hivi ni kuinterfere na uchunguzi.
Ofisa, ofisa, unaona kama babangu ako sawa kulingana hadi na mambo anaongea.
Sharon.
Ushaisikia akiongea hivyo tena?
Sio naweza kuwa kuna
Ofisa,
Okay, swali ni did you do the right thing kurelease mama kutoka kotini, kutoka kwa cell, order za mzee, mtu ambaye ni mgonjwa?
reason ndo. Oh, unaona sama eh?
Okay, is mzee okay? First of all, we start from there. Sharon, mzee ako sawa?
Amebakisha kidogo.
Mzee sahi ako in the right state of mind, eh?
iko sawa. Iko sawa.
Mzee is okay.
Ah, mi sioni kama ako sawa.
Eh?
Juu kama ako sawa angekuwa anaongea hiyo maneno anaongea.
Juu hata hiyo simu vile nilimpigia mzee alikuwa ni mtu anaongea anajielewa.
Akwangi hivyo, akwangi hivyo, aongeangi hivyo, babangu aongeangi hivyo.
Eh? But sasa
Hayuko sawa. Hmm?
Labda ametumiwa vitu zimekuja zimemkoroga kichwa.
Sharon, let me tell you, ndio nikwambia babako anaweza kuwa ako sawa kwa sahi, ni alituma pesa akukosea.
Unaweza sema mimi mwadazimu.
Ile paybill alipewa ya kotini alituma.
Kabisa. Mimi mwadazimu.
Mimi sijasema wewe ni mwenda wazimu.
Mimi mwadazimu.
Ah, mzee, haijafika hapo mzee, haijafika hapo Baba Sharon.
Hapana, haijafikia hapo na haitaifikia hapo. Lakini mambo unaongea,
Nataka ujichunguze mali yangu yote, nataka yote.
ofisa, mambo anaongea babangu hawezi aongeangi
Asiongei naye.
Sasa
hivyo.
Siongei
mzee, kuna
Labda
naye.
Sharon, nataka kujaribu, kuna kitu najaribu kumuelezea mzee aelewe.
ametumiwa mapepo zikamuingia, tutafute pasta.
Naona mzee, naona ile njia tulikuwa natumia.
Mimi ni wazimu.
Ah, au kwa simu mzee.
Nataka hiyo vitu yote.
Sasa ndo najaribu kueleza aje mzee.
Nichunguzie hiyo vitu yote.
Sana watatu mzee, au umewatoa nje. Sasa uchunguzi itakuwa
Hao ni wangu, ni familia yangu.
Watu wenye walikuwa wanataka kukuua.
Wenye wanataka kukuua.
Hiyo ni familia yangu.
Yaani imefikia hapo.
Hatukatai mzee, hatukatai ni familia yako, lakini si
Hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Waachiliwe.
ungeruhusu tu sheria ifanye kazi mzee, tuone kuna justice, unataka haki yako pia mzee.
Waachiliwe.
Unaona?
Na nikikwambia yuko sawa unakataa.
Papa sasa niambia nifanye nimsaidie kutafuta documents na sasa now that washukiwa wako nje.
Saizi hazitaki, wote wako nje, utatafuta aje? Si ndo nakwambia babangu hayuko sawa.
Naona the funny thing is Samaritan, eh?
Hayuko sawa.
I'm sorry to say it is, eh?
Unaweza sema mimi wazimu mimi.
Mimi nani amesema mimi sijasema wewe ni wazimu.
Unasema mimi wazimu.
Umetoka kuuliza.
Sharon. Sharon.
Dad, kama labda umetumiwa mapepo, sisi
Mimi hebu
Sharon.
hatujasema wewe ni mwenda wazimu.
nitokee kwanza hapo.
Mzee.
Ai?
Hebu nitokee.
Ah, iko sawa mzee.
Mimi ni wazimu.
Hatukuleta vita, ni fanya hivi eh.
Mimi ni wazimu.
Mimi sijasema wewe ni wazimu. Ni venye sasa decisions zenye una make.
Hakuna mwenye amesema wewe ni wazimu.
Nasema wote waachiliwe ni wangu. Ni familia yangu.
Mzee.
Hiyo ya.
Dad, uko sure?
Na sasa na uchunguzi kutafuta document.
Uko sure na hiyo? Hiyo ndo unataka?
Na uchunguzi kutafuta documents zako.
Hivyo ndo unataka?
Ya.
Na uchunguzi
Imefikia hapo.
Ya.
mzee.
Eh? Hivyo ndo unataka? Hivyo ndo umeamua? Mbona ukaamua hivyo?
Nimeamua hivyo.
Kwa nini?
Mzee, imagine serikali walikuwa wanajaribu kusaidia na sasa
Mali yangu, tafutia mali yangu ni yeye.
Kwa nini ukaamua hivyo?
unajua sasa umewa release sasa tutafanya aje, utapata aje sasa hiyo haki yako justice?
Hata wewe utanisikiza. Nataka mali yangu yote nirudishiwe, niweke kwa bank. Ikuwe yangu kabisa. Sio mtu mwingine.
Na hiyo tu inawezekana hao wakiwa ndani mzee, na usiinterfere na uchunguzi.
Yote na
Yaani hiyo tu ni kitu inawezekana hao wakiwa ndani.
hebu nichunguzie.
Sasa na watoto umewatoa nje.
Dad, sikiza venye unaambiwa. Hakuna venye utarudishiwa vitu zako na wote wako nje na wote ndo wanajua vitu zako kwenye ziko.
Na watoto wakiwa nje.
Kama nasema mimi wazimu.
Hakuna mwenye amesema wewe ni wazimu. Uko sawa, lakini mambo unatuambia haiendani na wewe.
Mzee uko sawa kabisa. Kitu Sharon, kuna mahali alikwambia msaidia asubuhi kutuma pesa kwa simu au kumsaidia mahali, si ndio?
Hakuna venye zinaendana.
Alituma peke yake.
Hata ni yeye peke yake.
Na nilimtumia message, nilimtumia nini PayPal ile analipa najo ya kotini, alipe mama yako akaaje na akalipa vizuri.
So ni kumaanisha anajua chenye anafanya.
Mzee kwanza anajua sheria vizuri. Kulingana vile alikuwa anaongea kwa hiyo simu anaelewa. Juu vile nilimtajia remand, awekwe remand. Najua kuna ile tukaendelea na uchunguzi. Mzee akasema kuna cash bail atoke nje, nikamwambia yeye. So mzee akasema nataka hiyo option B ya cash bail.
Atolewe familia yangu.
Na mzee ako ready. Unajua wengine pia mzee amewapay watoke, wanatoka nje.
Kwani huyu mwanamke alikuroga?
Hawa wote, hata ule mwingine.
Wote watoke.
Kwani alikuroga huyu mwanamke?
Na sikudanganyi mzee, unajua watu wakiwa free wakiwa hapa nje ni ngumu kudeal nao juu wana interfere na kesi.
Kagũthũkĩtie hakiri. Nginya niwe ũragũ ũrĩa ũgwĩka ũtekwenda.
Unaelewa? Wana interfere kabisa wakiwa hapa nje.
Alikuwa kitu ya kwanza nikuambiaje hapa, nimekusudia asante. Nimepata juguna yangu ako 50-50.
And kuna kitu kingine Samaritan, the second thing, huyu simu yake inamalizwa kufanyiwa nini and then anarudishiwa simu zake mbili. Hata simu yako Sharon inakuja tu, inakuja tu.
Mimi hata yangu haijairudi.
Unajua ikiwa hivyo ni kama umemalizia uchunguzi, mambo umewachia wapi? Kotini. Unaona? So kuna mahali ikifika mimi nayo nimesukuma hapa vizuri. Hapa sijamwangusha mzee. Unaona? So kufika huko kotini mambo ya kotini.
Kweli.
Nataka akipata lawyer mzuri.
Well and good.
So Sharon, in case muone kesho, sijasema anafungwa ama in case muone, that's why inaweza pata kuna mtu criminal. Unajua mtu amekuibia ama ameua mtu. And then all of a sudden utamwona akitembea. Tazama maaskari wameachilia. Hapo ndio watu wanakosea. Mimi niko kwa arrest. Nikufanyia process nikupeleke kotini. From there ni mambo ya kotini. Siwezi interfere kabisa. Mimi nimepeana exhibit, nimepeana evidence, nimepresent witnesses. Ni nani mwingine anaamua hiyo kesi?
Nakuuliza hiyo mambo yangu utaichunguzia hiyo vitu yangu yote.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love,
Eastern TV, bringing you the best from the streets.